Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari kuhusiana na tukio lipi ambalo litaweza kutokea siku ya kesho. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na ukurasa rasmi wa muungano wa Azimio la Umoja kwa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Mtazamaji, siku ya kesho katika viwanja vya Kamkunji pamoja na Jacaranda, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa akikutana na wafuasi wake. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, imeweza kuratibiwa kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya kesho ataweza kuwa na ziara jijini kuu Nairobi, ila katika viwanja vya Kamkunji pamoja na Jacaranda. Mtazamaji, hii ni kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza hapo mbeleni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongoza maandamano yake dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, maandamano ya amani, kinyume na jinsi ambavyo maandamano ya mwaka 2023 yaliweza kushuhudiwa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuthibitisha kwamba nia ya kufanya maandamano yake ni kama kazi ya upinzani ili iweze kushinikiza uongozi wa serikali Kenya Kwanza, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kutimiza walichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya. Hii pia imeweza kuchangiwa na kauli aliyoweza kuizungumza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusiana na Mheshimiwa Wafula Chebukati kuhusishwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kuwa mstari wa mbele kumtetea Jaji Mkuu Martha Koome asiweze kufutwa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na kauli yake ya hapo mbeleni. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ni sawa kuweza kufanyika maandamano dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe na kusalia katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.